Leo ni Disemba 24, siku ya Jumatatu. Nikwambie ni siku ya mwisho kabla ya kuelekea Krismasi hiyo kesho, siku ya Jumanne. Karibu sana katika uchambuzi wa magazeti mbalimbali ya kimichezo, habari mbalimbali ambazo zimeweza kujiri hapa nyumbani, lakini tayari ninayo hapa magazeti mkononi mwangu, nikujuze moja kwa moja taarifa zetu mbalimbali. Gazeti la Mwananchi ndilo linalofungulia dimba kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Kevin Novati. Habari iliyoandikwa, habari kuu kunako gazeti la Mwananchi ni Pinda asimulia jinsi wapinzani walivyomuumiza. Lakini habari nyingine ni usafiri wa Dar es Salaam Moshi ni mbinde, lakini punguzo la mzigo wa leo. Lakini nyingine iliyoandikwa ni habari ambayo imeandikwa Afrika mlianza kwa kusafirisha, imemaliza 2018 kwa kupoozwa. Hii imeandikwa hivyo. Lakini kunako gazeti jingine ambalo leo tunalo Mtanzania Jumatatu hapa, fikra ya kinifu ni JPM awashika pabaya watumishi wa serikali ni wale waliokata tiketi za ATCL wa wasafiri, awataka warudishe fedha tiketi za ndege, aagiza orodha yao, ampa Kapteni Mapunda donge nono kwa kutorosha ndege Kenya. Ukurasa wa 4 ndipo inapatikana habari hii kwa usahihi zaidi. Hili ni gazeti la Mtanzania. Lakini Dkt. Bashiru awaonya wenye uchu wa madaraka CCM, watumishi wa afya waishi zahanati kwa miaka 4. Hii ni taarifa katika gazeti la Mwananchi ambako wengine wameandikwa wafugaji kotini kwa tuhuma za kutoa rushwa, Simba yapiga Nkana 3-1. Hii ni habari iliyoandikwa katika gazeti la Mtanzania. Lakini Mtanzania tumemalizana nalo, lakini Nipashe lenyewe mwanga wa jamii, habari kubwa ni vigogo serikalini kukatwa mishahara. Lakini habari nyingine ni waziri afichua Profesa UDOM alivyokufa na siri ya moyoni, msajili afunguka sheria ya vyama, umasikini katikati ya utajiri wa madini. Hii imeandikwa hivyo katika gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Lakini kunako gazeti jingine ni tutazame taarifa za kimichezo sasa. Tunageuza magazeti haya ukurasa za nyuma na kuweza kuangazia habari za kimichezo. Tuanze na gazeti hili hili la Nipashe, ukurasa wa nyuma ni habari kubwa iliyoandikwa ni Simba yavuta bilioni 1.3, Mkude kaanzisha Kagera akajibu Chama kawaacha Nkana Football na majonzi taifa. Lakini habari nyingine ni Pogba amchambua Mourinho amshukuru. Hii ni habari iliyoandikwa katika gazeti la Nipashe kurasa za nyuma. Lakini gazeti la Mtanzania habari za kimichezo kurasa za nyuma ni historia imejirudia, Simba yapiga Nkana 3-1 na kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Hii imeandikwa katika gazeti la Mtanzania. Lakini habari kimichezo na burudani hii, Rihanna mashabiki wake tayari 2019, wakae tayari 2019, masuala haya ya kuwaweka tayari. Lakini kunako gazeti la Mwananchi habari za kimichezo kurasa wa nyuma ni Simba hii acha tu, hii imeandikwa hivyo katika gazeti la Mwananchi kurasa wa nyuma. Lakini Yanga kuleta ubabe FA Cup, hii imemalizika kwa staili hiyo. Lakini tuangazie gazeti pendwa kabisa la michezo ambako tunaanza gazeti la Bingwa kurasa wa mbele. Ngapi huko imeulizwa, Simba yatoa zawadi ya Krismasi ya ichapa Nkana 3-1 yatinga kibabe makundi ligi ya mabingwa Afrika, sasa wana uhakika wa bilioni 1.3. Shabiki Simba afariki baada ya kudondoka uwanja wa Taifa. Ujumbe wa Tundaman wa zua maswali, Zahera kurudi na mkakati mzito, Azam ya iandalia Mtibwa dozi nene. Ukurasa wa pili ndiko kuandikwa habari hii katika gazeti la Bingwa. Lakini habari hapo imeandikwa pia Hodgson How Man City nipewe kila weekend tu, ukurasa wa 23. Lakini gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele, habari kuu ni this is Simba yaweka rekodi mpya Afrika, yaifuata TP Mazembe na Al Ahly, amri ya pindua meza kibabe, Dante aituliza presha Yanga, Samatta kaishika Ulaya dili kila kona. Lakini kwingineko ni ajibu Makambo mtegoni England Jumatano, Liverpool Newcastle saa 12 jioni Anfield. Mourinho ndio kaacha majanga Manchester United. Lakini kunako ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti ni kuhusiana na kile kilichoandikwa tetesi za soka ambako mastaa wa majuu ukurasa wa tatu, wakala mpeleka Messi Inter Milan, balaa Mourinho akaacha majanga Shoja Manchester United. Hii imeandikwa katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi. Niseme nakamilisha hivyo leo tarehe 20.
Siku moja imesalia, kesho ni Christmas. Mimi naitwa Kevin Novati, nikutakie sikukuu njema ya Christmas, lakini pia maandalizi mema ya mwaka mpya. Zimesalia siku masaa kadhaa tu hapa kuweza kusherehekea sikukuu za Christmas. Nikwambie sisi pamoja tunakutakia hayo maandalizi mema ya Christmas, lakini kusherehekea vyema kwa utulivu na hakikisha kwamba unakuwa nyumbani na familia kama ni mzazi, lakini pia watoto wawe tulivu waweze kutulia nyumbani. Hii ni Railisha Online TV, nimekuletea uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo tarehe 24 Jumatatu mapema kabisa.